Anatetema. Onani kayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Tena. Awote. Tetema. Makoro nani kayataka. Kayataka. Analijua goli. Anawakera. Onani kayataka. Kayataka. Analijua goli. Anatetema. Aliyempenda Mayele akamatwa swekwe mbaroni, aliyemleta Mayele moja kwa moja peponi. Makolo wanaona bora funge mwingine ila sio Mayele. Mayele. Twende. T T T T. Tena. T T T T. Awote. T T T T. Tetema. T T T T T. Makoro nani kayataka. Mayele. Kayataka. Mayele. Akifunga tugori. Mayele. Anatetema. Mayele. Onani kayataka. Mayele. Kayataka. Mayele. Analijua goli. Mayele. Anawakera. Mayele. Inatosha, inatosha. Inatosha kwa mashabiki wote wa Yanga. Nyimbo leo inaachiwa leo usiku. Wote waingie YouTube, wakasubscribe, waka view kila kitu. Ya, na magoma mengi yote ya Yanga wataikuta huko.
Tukutane Mwanza.
Ya, alafu kitu
Daudi Yanga, elezee nyimbo hiyo, tuelezee.
Naam.
kingine jamani.
Elezee nyimbo hiyo.
Hii nyimbo naweza nikaelezea, hii ni nyimbo ametunga msanii Viwalo Viva, huyu msanii ambaye anaimbaga nyimbo za Singeli, anaimbaga nyimbo za Bongo Flava, pia anaimba nyimbo za Yanga. Nadhani wengi mnamfahamu, anaitwa Viwalo Viva. Tuseme mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga nimeipokea kwa mikono miwili hiyo nyimbo. Tumeona kwamba ni nyimbo ambayo wengi tumeipokea, inafanya vizuri. Tuseme kwamba na sisi tuko tayari kumsupport, hatuwezi kumwacha. Kwa hiyo tuseme kwamba tutamsupport kwa jinsi tutavyoweza kuingia kule YouTube na sehemu zote. Lakini niwaambie tu wakazi wa Mwanza, tunakuja Mwanza kuhakikisha tunakuja kuchukua point 3 kwenye mechi dhidi ya Biashara. Safari hatuna masiara. Tunataka tumalize ligi bila kupoteza mchezo wowote. Kwa hiyo niombe wakazi wa kanda ya Ziwa kwa pamoja tushirikiane kuhakikisha hapo kanda ya Ziwa tunapata point 3 mechi dhidi ya ndugu zetu wakazi wa Musoma wa Biashara. Baada ya hapo tuje turudi hapa Taifa kucheza dhidi ya Coastal Union. Yote kwa yote, vile vile kwa wakazi wa Ziwa, jambo lingine kubwa, muhakikishe uwanja wa CCM Kirumba Mwanza mnyama hatoki kama tulivyokuwa tumeishia mara mwisho. Gelson John Tegete anafunga pale uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na safari nawaomba tena kwa umoja wenu kama vile vile mlivyoshirikiana kipindi kile na uongozi wa Yanga, matawi yote ya Yanga kanda ya Ziwa tulishirikiana kwa pamoja tukamfunga Simba Sports Club katika uwanja wa CCM Kirumba Mwanza. Na waomba tena safari tuhakikishe kwenye kombe la FA nusu finali tuhakikishe tunamfunga tena Simba tena kwa mara nyingine, tuendeleze historia yetu. Kwa hiyo sina mengi ya kuzungumza zaidi ya kusema naomba kwa umoja wenu tushikamane kwa pamoja.
Daudi, leo umekuja na kombe, ina maana gani hiyo kuja na kombe na kuondoka na ushindi?
Hili kombe ni maandalizi ya kunyanyua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na FA, ambapo hii tumeshaanza kufanya mazoezi, tumeshakubaliana kwa pamoja na msemaji wa dunia alishatuambia. Msemaji wa dunia nadhani mnamjua, msemaji wa bara la Afrika, namzungumzia Bugatti Haji Manara, anayezungumza bila kubana pua nchi hii. Ametuambia kabisa tuanze mazoezi ya kunyanyua kombe, na sisi hatuna sababu ya kukataa, tumeshaanza mazoezi ya kunyanyua kombe kama hivi tunalo.
Bwana asante.
Hakuna taifa lote la Tanzania ambalo liloshika fedha kama hizi nyingi. Nawapongeza GSM, nawapongeza jopo lote la Dar es Salaam Young Africans.
Wote mnakumba yeye nikiimba, kuna nyimbo tunazoea.
Kingine ni semee kuhusiana na ndugu yangu Fiston Kalala Mayele. Unajua watu wengi walikuwa na mbezi Fiston Kalala Mayele. Mayele alikuwa anatega tega tu. Yaani alikuwa anapoteza tu wale ambao wasijitambua. Takribani mechi 4 alikuwa uwezo alikuwa nao. Alitaka kufunga. Kumbuka hata mechi ya Dodoma alimpisha golikipa akaingia na nyavuni mwenyewe. Akasema golikipa akaingia nazo. Kwa ile ikaonesha ishara kwamba Fiston Kalala Mayele uwezo anao ni anayo. Sisi kikubwa hatumwangalii mfungaji. Tunaangalia kikubwa ni upongezi wa kuchukua ubingwa wa msimu 21-22, kwa sababu kwanza fedha ni nyingi, ni pesa. Yanga matajiri, pesa nyingi.
Kwa lazima kwanza tuangalie ni pesa. Hatuwezi kuangalia yule ambaye anayefunga magoli kwa wingi. Hiyo utetezi wa Mwenyezi Mungu. Sababu alipoangalia Mwenyezi Mungu hakuna kiumbe aina yote, binadamu yote ambaye anaenda kulipa goli. Sababu wewe unapoamka asubuhi lazima umuombe Mwenyezi Mungu. Nasema Mwenyezi Mungu kuna 1 2 3 hivi na hivi. Kwa ni jambo la kawaida. Umeelewa? Mpaka ninachokuambia idadi ambayo tunaenda nayo. Fiston Kalala Mayele ana magoli 13 na yule mwingine sio na nani?
Mpole.
Nani?
George Mpole.
Nani?
George Mpole.
Nishasema George Mpole. Kuna Fiston Mayele ni Fiston, afu kuna George Mpole, yani yeye mpole. Yani yeye kazi yake upole upole. Yani kuna Fiston Mayele yani kazi yake ni ishara ya juu. Ina maana Fiston Mayele msimuni lazima achukue kiatu cha dhahabu. Afe Masai from Mangati. Kwa hiyo eba samani kidogo. Mimi nakuja na Mungu amkono kwanza ndugu yangu Daudi katika mwenendo wa kadi. Kikweli kwanza napongeza Watanzania wenzangu, napongeza waliopo vijijini na kadhalika mikoa tofauti. Sisi wa Dar es Salaam tunadharau. Udharau wetu unakuwaje kwamba wewe umekaa karibu ya klabu muda wote napata kadi. Hilo usileke manani. Nifikirie kwamba kesho natakiwa nikafanye jambo fulani. Subiri kesho, kesho kutwa. Matokeo yako utakuta mambo tofauti. Kikubwa zaidi tupambane, tushirikiane, tupate kadi, tuwe wanachama, wanachama hai.
Twende, achia ngoma, achia ngoma vile.
Hata endapo kama hapo anapozungumza, anapokuwa na kadi yangu na uelekeo aina yote na jambo lolote ambao la kutoa ndani ya klabu na lolote ambao la kulitoa.
Bwana Viwalo.
Samahani kidogo.
Muda, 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 muda.
Muda unaenda, muda unaenda. Lazima tuweke viwango vipengele, hatuwezi tukaacha hivi hivi. Wewe unakubali mimi niache hivi?
Kipengele gani hicho? Kipengele gani unakiweka tena?
Oh, ngoja tuzindue nyimbo kwanza, tuzindue nyimbo.
Ngoja kidogo. Kwa kuwa imekuwa daily machoni magu, maji ya shingo amenifika nashindwa kuvumilia.
Sio hiyo ngoma tunataka kuzindua.
Ni bora nirudi Yanga kule wanaponipenda Morrison mimi. Mbona mna hasira jamani? Mbona mna chuki binafsi?
Tayari.
Tayari.
Wanachuki yani.
Viwalo, tuambie nini ambacho unataka kuzindua leo?
Ndio. Bwana,
Sisi kuna kitu tumekitengeneza toka mwanzo.
kwanza kwa jina naitwa Viwalo Viva.
Chuki ya jamaa.
Msanii pekee ambaye nimezaliwa kwa ajili ya kuimbia Yanga tu.
Mbona vibe kila siku na mchukia na mtu.
Yaani wapo wengi ambao wanakuwa wanaziimbia timu tofauti tofauti kama Azam, kama Simba, lakini Viwalo Viva ni mmoja. Yaani kazaliwa kwa ajili ya kuimbia Yanga. Wapo na wengine ambao wanaimbia Yanga, hatukatai, lakini kuna yule ambaye kabisa yani yupo ndani kabisa. Yaani hata kilala kiamka anaamka na mashairi ya Yanga. Kesho tena kilala kiamka kipiga mswaki basi kashaandika vesi moja ya kuhusu Yanga. Na leo baada ya maneno mengi kuhusu Mayele, baada ya maneno mengi kuhusu Mayele, leo tuna surprise yake. Si ndio bwana Daudi Yanga?
Ndio.
Leo tuna surprise yake kwa bwana Mayele, na tuna wimbo kabisa rasmi tunauzindua kwa ajili yake leo, na ambao tutaumaliza mpaka msimu unaisha. Yaani mpaka msimu unaisha hii ngoma tunadunda naye Mayele mpaka anakuwa mfungaji bora.
Mpaka finali.
Yeah, tunaenda wote tutaitikia Mayele. Tunaitikia Mayele. Viva! Makorona nikayataka.